Kupatia update kutokea hapa jijini Dodoma kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, ambapo leo ameweza kutoa taarifa ya watu wanne wa familia moja wanaotuhumiwa kwa kosa la mauaji, lakini pia ametueleza taarifa ya pili kuhusiana kwa wale ambao wameitwa kwa ajili ya usaili ambao walipata nafasi ya kutuma maombi ya kujiunga na jeshi la polisi. Onesmo Lyanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, anatueleza zaidi kupitia W News ya Wasafi Media.
Taarifa ya awali ni kuhusiana na mauaji yaliyotokea tarehe 6 au yaliyogundulika tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 12:30 asubuhi katika kijiji cha Daki kilichoko tarafa ya Mondo wilayani Chemba, ambapo Rashidi Bakari Nduata mwenye umri wa miaka 40 aligundulika kuuawa ndani ya nyumba yake mwenyewe na kisha mwili wake ukiwa umepigwa na kitu kizito katika mataya yake yote mawili, yaani la juu na la chini, na pia kukatwa na kitu chenye makali katika shavu la kulia. Pia sehemu ya miguu yake ya chini kukatia kwenye magoti ilikuwa imekatwa na kutenganishwa na kiwiliwili chake, miguu yote miwili. Na baadaye wahalifu hao walichukua mahindi makavu ambayo yalikuwepo ndani ya nyumba wakamfunika nayo na kuwasha moto, moto ambao sasa uliendelea kuwaka taratibu na kuja kugundulika kama nilivyosema awali hiyo tarehe 6, baada ya wanafunzi waliokuwa wanapita na kuona kuna moshi unaendelea kufuka kwenye hiyo nyumba, walitoa taarifa, na ndipo jeshi la polisi likajulishwa na kuchukua hatua za kiuchunguzi. Baada ya kulifuatilia tukio hilo na kufanya hiyo postmortem, imegundulika kwamba chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi baina ya wanandugu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la polisi linawashikilia wanandugu wanne ambaye walikuwa wanahusika katika mgogoro wa ardhi. Katika hilo ningeliomba ni washauri wananchi wanapokuwa wana migogoro yote ile, tunazo taratibu nzuri sana za kushughulikia matatizo kama hayo. Waende katika hatua mbalimbali ikiwemo baraza ya kata ya ardhi, na hatimaye kama hukuridhika na maamuzi hayo, basi mwende katika baraza la ardhi la wilaya ambako maamuzi yatatolewa, na hatimaye hata katika makao makuu, hata katika mahakama kuu zetu ambazo ni sehemu za kupatia haki. Kwa hiyo wazingatie hayo. Pia ningelipenda pia niwafahamishe wale wote waombaji wa kujiunga na jeshi la polisi ambaye vijana wetu katika mkoa wetu wa Dodoma kwamba mchakato umeendelea na tumeshatoa nani wenye sifa na wasiokuwa na sifa ambao walituletea maombi yao, na haya tutayabandika katika ofisi ya jengo la polisi mkoa makao makuu, na kisha katika wilaya zetu zote kule kule waliko waangalie kwamba OCDs tumeshawatumia tayari. Kwa hiyo wakienda katika ofisi za ma OCDs katika wilaya yake husika, huyo muombaji ataweza kujiona, je, ameshatimiza zile sifa zilizokuwa zinatakiwa au la, na kama ataona ametimiza zile sifa zinazotakiwa, kwa hiyo huyo tunamtaka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 afike katika ofisi ya kamanda wa mkoa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la usaili ambalo litaendelea mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na yule anayeona kwamba labda ameonekana upande ambaye hana sifa, lakini yeye anaona alikuwa na sifa, basi anaweza akaja kuonyesha hilo lalamiko lake, na sisi tutaliangalia, tutaangalia kumbukumbu alizotuletea kama ziko sawa au vinginevyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wanapaswa kuzingatia.
Wasianze kudanganyana. Mpaka sasa hivi hatujasema kwamba sisi tumeshamchagua nani, lakini tumetoa kulingana na sifa zilizoletwa. Waombaji walikuwa zaidi ya 1638, lakini ambaye wameweza kufanikiwa wako takriban 600, ambaye ndio tumeona wenye sifa zinazotakiwa.